Shukuru Mungu sababu mapema ya wengine saa hii ni miaka 12. They are 12 na wameamka. Kuna 25, you're 30 and na umeamuka. Nimekuwa na Team Hope and I'm encouraged that kuna passionate young people na young girls in that place that are saying, hey, we want to keep our lives pure. Amen. That is our hope that we have as a church. Will we give the Lord a praise for what he's doing? Amen. So nataka kuongea kuhusu world changing faith. A world changing faith. Joshua akaambiwa bado kuna maeneo mengi. Na ukisoma before there, Joshua ameconquer nchi. Joshua has labored from Joshua 1. Ukienda Joshua 1:3 anasema penye mguu yako itasimama. Na Joshua amesimama mahali mingi. Ameshinda wa Ai, wa Yeriko, ameangusha miji. Mungu amempigania. Hapo ndio nimeona miujiza ingine yenye mpaka Mungu anaamua anasaidia Joshua na vita. Anafuatishia mawe watu. Na yani Joshua watu wametoroka upanga wa Joshua, lakini hawatoroki mawe ya Mungu. Kumbe kutupa mawe haikuanza jana, ilianza na Mungu. So God has fought for Joshua. Mungu amepigania Joshua. Yani unahepa lakini mawe na kuporomosha. Na Biblia inasema wengi walikufa kwa mawe kuliko wenye walikufa kwa upanga ya Mungu, ya Joshua. May God fight for you. And may God fight for you. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo sababu utaingia kwa vita yenye sio yako, Mungu atakupigania. Amen. We need world changing. Ambia jirani yako, world changing faith. Nataka tukimalizia we put our anchor, the anchor our faith and put our hope in God. Nataka baada ya hii you are able to take growth steps. Chukue hatua za kukua, growth action. Uamue kwamba I will grow, I will do something about it. You know, the Bible promises world-changing power through faith in Christ. Yaani nasema kwamba katika 1 John 5:4 inasema this is our faith that overcomes the world. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani yako, we have overcoming faith. We have victorious faith. The faith that overcomes the world. Sasa leo hii, I want you to know that God is giving you big faith. Faith that will overcome the world. Kakuma for Jesus. Lokichar for Jesus. Lodwar for Jesus. Lokichoggio for Jesus. Turkana for Jesus. In Jesus' name. Amen. Many Christians are afraid to trust God. Wakristo wengi wanaogopa kuamini Mungu. I don't know why, but many fear to trust God. Nilikuwa nafunza juzi shule yetu church. Kaambia wengine, kuna wengine wanaogopa kuitwa na Mungu. Unasema sitaki kabisa nipeane maisha yangu completely to God. He may send me to open a church in wapi kwenye mlemavu wote? Kalokol. Unasema ama huko Kibish. Unasema Lord, I don't want to trust you because anaweza kunituma kwingine. But I want you to give your life to Jesus completely. Bwana asifiwe sana. Let us trust God completely. Many Christians are fearful. They don't trust God anymore. Ile imani that was shaking the world is missing today. Naomba kwamba, na that's why nilikuwa nasema asante mchungaji kwa kuleta hii Vine Convention where our young people can plug in again to ile original faith. Imani yenye ilizalisha hii kanisa, imani yenye imefungua Deliverance Church, imani yenye ilifungua Africa for God, imani yenye ilileta wamishonari walete injili, imani yenye imefufua wafu, imani yenye imeanzisha vitu. Naomba kwamba upate hiyo imani. Guza kichwa chako, say, Lord, give me my faith, renew my faith. Amen. Bwana asifiwe sana. Na Mungu atusaidie tupate hiyo imani.
Word of God will increase your faith. Amen. And then the Holy Spirit. So the Holy Spirit will also grow our faith. That's why we walk not by sight, but by faith. Bwana asifiwe sana. Amen. Wacha niongee a few things about levels of faith, and then we will conclude today. Level number 1, God is. Hebrews 11 verse 6. But without faith, it is impossible to please God. For he that comes to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him. Mungu yuko. God is. God is now. If you come without faith, you will not please him. But when you come, know that he is, he is, and he rewards them who diligently seek him. Kwamba Mungu yuko. God is alive today. That is why when God is, what do you do? You worship him. That's why it is important we worship. Because when we worship, we are telling God is alive today. Wakati tuna ibada, tunamsifu Mungu, tunachezea Mungu hapa. Sio tu another new style. We are worshiping because he is. I like this church because here we praise the Lord with everything we have. Hapa we dance to the Lord. Wakati tunafanya hivyo, we are acknowledging that God is. Wakati tunasema tutapiga kelele, hatuachi. Tutapaza sauti zetu kama tarumbeta. Tunafanya hivyo sababu he is alive. He is not dead. Bwana asifiwe sana. God is. God is. Na hii ndio the beginning point of our faith. You must know that God is. This is the starting point of our faith. Kwamba Mungu yuko. For without him, without faith, you cannot please him. So lazima uanze kwanza kwamba God is. Ambia jirani yako God is. Mungu yuko. Mungu ni. Yeah? Lazima ujue kwamba Mungu ni. God is. Unajua it can be a dash. Mungu ni dash. God is alive. God is God. God is there. Mungu ni mponyaji. Mungu ni mwezeshi. Mungu ni hallelujah. God is. That is the level one. Number one, that we must know that God is, and therefore worship him. Amen. So worship him because God is. You see, we trust God to the degree that we know him. Unaamini Mungu kwa umbali ambao unamjua. Unajua, wakati unajua Mungu ni nani, maombi yako inabadilika. Wakati unajua Mungu ni nani, wewe maisha yako inabadilika. So mimi naomba kwamba you will know God. Philippians 3:10. He says that I may know him and the power of his resurrection. Naomba kwamba tutajua Mungu Worship, kwa kuabudu Mungu, we explore the person and the being of God. Now worship inatusaidia kuexplore who God is. Wakati tunaabudu Mungu, tunamwambia unastahili. Unaanza kuuliza kwa nini unastahili? Unagundua unastahili sababu wewe ni mkuu. Unastahili sababu umeniponya. Unastahili sababu wewe ni Mungu wa miungu. Alafu nauliza miungu gani ingine iko? Unagundua that kama yeye ni Mungu wa miungu, inamaanisha yeye ni zaidi ya miungu ya Waturkana. Yeye ni zaidi ya miungu ya Waluhya. Yeye ni zaidi ya miungu ya Waafrika. Yeye ni zaidi ya miungu ya Mlima Kenya. Yeye ni zaidi ya miungu ya Mlima Elgon. Yeye ni zaidi ya mlima ya miungu yenye watu wanafanyia kafara Lake Turkana. Wanafanya kafara kwa Kawalase. Hiyo yeye ni Mungu zaidi ya hiyo. So hauogopi. Wakati unaelewa hivyo, unagundua my God, as I worship you, nothing will worry me. Bwana asifiwe sana. Unagundua kwamba he is above all things. Yeye ni zaidi ya kila kitu. Kwa hivyo unajiuliza, what is he above? Unagundua yeye ni above hiyo condition yako. Yeye anazidi hiyo hali yako. Yeye ndiye amekuita mtu wa Mungu, Ken, amekuita. Sasa unagundua unaposema kwamba he is above, hiyo Kakuma is under him. So when you worship, you worship with understanding. Unasema, Father, we are 30 today, but in the next 1 year we want to be 10 times of that, 300. And it is possible. Amen. Are we going for it? When you worship God, you explore his person. Una explore who he is. Na mimi natabiri kwamba there are world changers in this place. There are people who are starting up things in great way. So number one, I've said God is, and therefore you worship him. That is the first level. God is, you worship him. Number two, God can. Jirani yako, God can. Yeah. Matthew 7:7 and 8 inasema, keep on asking for something to be given to you. Ask, ask, and you shall receive. Seek, and you shall find. Knock, and the door shall be opened to you. Ask, seek, knock. Inamaanisha it is keep on asking. That is what that word says. So God can, therefore ask him. Mungu anaweza, kwa hivyo muulize. God wants to answer our prayers. Mungu anataka ajibu maombi yetu. That is why he can. Anaweza. Na akasema kwamba you do not have because you do not ask. That's James chapter 2. You do not ask because you do not ask. Or if you ask, you ask wrongly. So God wants you to ask. So I don't know what it is that you want, but God can. God can, therefore ask him. Bwana asifiwe sana. Mungu anatamani sana kujibu maombi. God wants us